Ijue historia fupi ya simu ya mkononi ya kwanza kugundulika duniani. Simu hiyo iligundulika ikiwa na uzito wa kilogramu 2 pamoja na kuchajiwa ndani ya masaa 12 ndipo inakuwa imejaa. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Licha hiyo simu kuchajiwa kwa muda mrefu, lakini ilikuwa ina uwezo wa kudumu chaji ndani ya nusu saa tu, yaani dakika 30. Simu hiyo iligunduliwa mnamo mwaka 1973 na mkazi wa Toronto ambayo sio mwingine ni Martin Cobb. Kwa maelezo ya injinia huyo, anasema baada ya simu hiyo kukamilika, alipiga katika kituo au kampuni pinzani ambao walikuwa wanashindana kutengeneza simu ya mkononi. Lakini anasema simu hiyo ilivyopokelewa hakusikia chochote, yani aliyopokea hakuzungumza neno lolote. Hii ni kwa sababu kampuni hiyo ilikuwa inafikiri tayari wameshazidiwa katika kutengeneza simu ya mkononi na tayari kampuni ya Motorola inakwenda kuwini bato la kibiashara la biashara za simu. Simu hiyo yenye uzito wa mchele wa kula watu 8, yani kilo 2, ilipewa jina yani Motorola DynaTAC kabla ya muda mfupi kuja kubadilisha na kuiita Motorola DynaTAC 8000X. Pia simu hiyo iliingia sokoni mnamo mwaka 1983 na simu hiyo ilikuwa inauzwa kwa gharama ya juu sana, yaani dola za Kimarekani 3995, ambayo ni sawa na pesa ya Kitanzania milioni 9. Simu hiyo ilikuwa katika mfumo wa analojia, yaani ulikuwa huwezi kuweka laini kama simu za sasa tunavyozitumia. Simu hiyo ilikuwa inarusha frequency zake kupitia waya. Maswali ya watu wengi wanajiuliza, kwa nini kama Motorola ndo waligundua simu ya kwanza ya mkononi duniani, lakini mbona sasa kuna makampuni yameshampiga gap kibiashara? Lakini katika hilo nabidi tufikirie kwamba Tanzania tuwezi kutengeneza gari ya mafuta, lakini wana uwezo wa kuifungua gari ya mafuta na kuifunga upya. Pia hatuwezi tengeneza ndege, yani kuiunda ndege, lakini kuna mafundi ndege Tanzania. Hii ina maana ya kwamba ukigundua kitu sio kwamba kuna watu watashindwa kukuzidi, maana kuna watu wanapenda kukopi na kupesti na wana ujuzi wa hali ya juu sana wakikiona kitu na kukibuni kingine zaidi ya kile ulichokitengeneza. Huu ndo mwisho wa historia fupi ya simu, lakini kwenye kipande kijacho tutajua kwamba simu gani na simu ya